Hakuna somo lolote lile ambalo linaweza likasema kwamba hili ni kwa ajili ya mwanaume tu, hili ni kwa ajili ya mtoto wa kiume. Masomo yote mnaweza, na ndio maana ushahidi upo wa masomo mengine magumu tu kama chemistry, biology, mnaendelea kufaulu vizuri. Sasa ndugu zangu ambao tumekutana hapa, ninajaribu kuiweka hotuba yangu kwa ufupi sana ili niweze kumaliza na niingie kwenye harambee na baadaye nifanye jukumu la kugawa vyeti kwa vijana wetu hawa, lakini na nyinyi mpate nafasi nzuri ya kuongea na watoto. Nyinyi kama wazazi mliokuja kuzungumza na watoto hapa kuulizia masomo yao na afya zao. Kwa hiyo ninachotaka niseme hapa, niseme kwa kifupi tena ifuatavyo. Mimi kama miongoni mwa wageni waalikwa kama nyinyi na kama miongoni mwa mgeni rasmi niliyokuja leo hapa, la kwanza ninachotaka kusisitiza na kuwasisitiza vijana wetu ni kusoma kwa bidii. Mmeshapata fursa ya wazazi wenu kuwaleta hapa kuja kusoma. Tumieni vizuri nafasi hii. Ni nafasi ambayo hauwezi kupata nafasi nyingine tena. Ukishaimaliza form 1 hautaipata form 1 tena. Ukimaliza form 2, ukimaliza form 3 hautaipata form 3 tena. Dada zenu hapa wanamaliza kidato cha 4, hawatasoma kidato cha 4 tena. Kwa hiyo tumieni fursa vizuri hii. Wazazi wenu wamejinyima. Wazazi wenu wamejinyima. Wametenga rasilimali fedha, wametenga muda wa nyinyi kuja kukaa shule. Msiwaangushe. Someni vizuri, mfaulu vizuri. Wazazi wanawategemea, taifa linawategemea. Urithi wa nchi hii utarisishwa kwa vijana wenye weledi, vijana waliosoma vizuri, wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye nidhamu, wanaoheshimu watu, waliosoma vizuri. Leo mnatuona sisi tumekaa hapa mbele, kesho mtakaa nyinyi. Kesho mtakaa nyinyi. Nyinyi ndio viongozi mnaokuja, nyinyi ndio maafisa elimu mnaokuja, nyinyi ndio madiwani mnaokuja, nyinyi ndio wabunge mnaokuja, nyinyi ndio mainjinia mnaokuja, nyinyi ndio madaktari mnaokuja. Tukiwa tunazeeka sisi tunawaachia nyinyi, tutafarijika sana kuachia vijana ambao wametumia muda mzuri kusoma. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu, someni vizuri, wasikilizeni walimu vizuri. Nilikuwa naona hapa kuna watu wanapata mara D, F. Hatuzitaki kuziona hizo. Hatutaki kuziona hizo. Tunataka kama ni division 3 basi ya bahati mbaya sana, tukae kwenye 1 na 2 ili tuweze kushindana mahala popote. Kwa hiyo watoto wangu, wadogo zangu, mimi nimekuja kuambia msome kwa bidii. Wasikilizeni walimu kwa umakini mkubwa, mfaulu mitihani yenu. Na nyinyi kidato cha 4 leo mnaenda kumaliza, mna muda mfupi wa kuanza mitihani. Tulizeni akili, ingieni kwenye mtihani, fumua mtihani wote ule, piga A zote, ingia kidato cha 5, nenda kidato cha 6, nenda chuo kikuu. Hakuna lisilowezekana. Mmefundishwa vizuri sana ucha Mungu. Nimesikiliza hapa nyimbo zenu, zimenitachi sana. Nimesikiliza malezi mlivyolelewa hapa, ni vile yanatachi sana. Sasa jiandaeni vizuri, mfaulu mitihani, na sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mkafaulu mitihani vizuri. Sherehe oye! Sherehe oye!
Oye!
Sisi kama miongoni wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajua zipo changamoto nyingi za kitaaluma. Tuna changamoto nyingi katika elimu. Bado hatujaweza kushindana vizuri. Bado hatujaweza kutengeneza vijana wengi wenye ujuzi na maarifa ambao wanaweza wakashindana ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Bado kuna mzaa mkubwa katika utengenezaji wa ajira ndani ya nchi. Bado kuna mzaa mkubwa Wa shughuli za Watanzania kukamatwa na wageni. Hata zile ambazo wanaweza kufanya. Bado ninajua ya kufika na kuwatia moyo kwamba si wanaume tu wanaoweza kusoma na kufaulu, mbali hata watoto wa kike waweza kufanya hata vizuri zaidi kuliko hata wanaume. Lakini pia masista wetu walioamua kukaa na kuamua kujenga hii sekondari, kushirikisha wadau mbalimbali, wadau ambao wamejitoa kwa hali na mali. Shule hii ilianza kujengwa mwaka 2016 tu. Leo tunashuhudia shule kubwa yenye miundombinu mingi inayosapoti vijana kusoma. Kwa hiyo ni jambo la shukrani kubwa kwa wafadhili wa shule hii waliochangia nguvu zao zote kuhakikisha kwamba shule hii inakuwepo, lakini hata wazazi wa wanafunzi ambao leo wanahitimu kidato cha 4, kwa sababu sio rahisi sana mtoto wako ukamleta kwenye shule inayoanza, kama wenyewe walivyoimba hapa kwamba wakati mabweni yanajengwa wewe tayari unasoma, wakati madarasa yanajengwa wewe unasoma. Kwa hiyo wameanza kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakikuwa na miundombinu ya kutosha kusapoti kuweza kupata taaluma ya kutosha. Kwa hiyo haya yote yalinisisimua, nikakubali niwe mgeni rasmi katika mahafali hii pamoja na changamoto ya muda nilio nao. Niseme kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo yamenisisimua sana katika ujio wangu huu. Kuna mambo yamenisisimua sana. Moja, kwa muda mfupi shule hii imekuwa na miundombinu mingi na mizuri, ina walimu wengi wa kutosha, haina upungufu wote ule wa walimu mpaka sasa hivi. Na kama wenyewe walivyoongea kwenye hotuba yao kwamba wana ratio ya 1 kwa 17, wakati viwango vilivyowekwa na serikali ni ratio ya 1 kwa 40. Kwa hiyo kwa msingi huo shule hii ina walimu wengi wa kutosha. Lakini jambo la pili lililonisisimua sana, vijana hawa wa kidato cha 4 walipopimwa kwenye kipimo cha mtihani wa utimilifu wa mkoa, na hapa tuko mkoa wa Pwani, kati yao 90% ya wanafunzi walifaulu kwa division 1 na 2, 90%. Usingetegemea kwa vijana ambao wameanza shule ikiwa haina maabara, haina madarasa ya kutosha, haina mabweni ya kutosha, haina miundombinu muhimu, kufaulu kwa kiwango hicho. Na mimi nitumie nafasi hii kabla sijasahau, kwanza kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya kufanya mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 na kuwatakia kila la heri katika mtihani wao huo wanaoenda kukutana nao hivi karibuni, na kuwatakia ushindi mwema, ili darasa zima hili lote sasa lihamie kidato cha 5 na baadaye wahitimu cha 6 na baadaye vyuo vikuu. Jambo lingine lililonisisimua sana ni hiki, ni kikundi kwanza wafadhili wa hii shule walivyo committed na wakubwa ndani ya nchi katika kuweka sera nzuri za elimu, sera shindani ambazo zinaweza kupeleka ushindani, tukatengeneza vijana wenye ujuzi mwingi, vijana wenye uwezo wa kushindana katika taaluma, vijana wenye uwezo wa kutekeleza majukumu ambayo yanaweza kushindana ndani na nje ya nchi. Tukashindana Afrika Mashariki, tukashindana Afrika, tukashindana na dunia. Bado kuna changamoto. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa wabunge Kuhakikisha kwamba tuna sera nzuri ambazo zitawezesha vijana wetu ambao tulio nao tunawaandaa kikamilifu katika taaluma, tunawawezesha wanaweza kufanya kazi kwa uhodari mkubwa, kwanza shughuli zilizoko ndani ya nchi, lakini wakaweza kwenda kufanya kazi mahala popote pale. Kama ni wahasibu, tuuze ndani ya nchi, tuiuzie dunia. Kama ni mainjinia, tuuze ndani ya nchi, tuiuzie dunia. Kama ni madaktari, tuwe na wakutosha ndani ya nchi na tuiuzie dunia. Kama ni wataalamu wa tehama hivyo hivyo. Kama ni mainjinia hivyo hivyo. Kama ni taaluma mbalimbali za walimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha hayo tunayafikia. Sasa hayo tunayafikiaje? Ni lazima tuwe na sera nzuri, lakini lazima tuwe na sheria ya kulinda hizi taaluma. Kwa nini leo? Kwa nini leo tusomeshe wahandisi? Tusomeshe wahandisi, halafu mtu aje atujengee barabara zetu, mtu wa kutoka nje? Kwa nini leo tusomeshe wataalamu wa tehama, halafu tehama zote zishikiliwe na watu wa kutoka nje ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana wataalamu wanaoweza kwenda kufanya vizuri kazi viwandani, halafu sisi tukaagiza kila kitu kutoka nje ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana ambao hatuwezi kuajiri ndani ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana ambao hawana uendelevu kule mbele ya safari? Kwa nini leo tusomeshe walimu ambao hawana mahala pa kwenda kufundisha? Kwa nini leo tufundishe wahandisi ambao hawana kazi za uhandisi za kufanya ndani ya nchi yao, na ndani ya nchi yao wanafanya uhandisi wanafunzi wa kutoka nchi nyingine? Haya mambo lazima tuyakatae. Haya mambo lazima tuyakatae. Ni lengo la mzazi, kila mzazi anaposomesha mwanaye leo anamtegemea ampe mchango mkubwa ndani ya familia. Ni fahari ya mzazi kumwona kijana aliyemsomesha, kuona kijana aliyemlea. Ni fahari ya mzazi, ni fahari ya mwalimu kumwona kijana huyo akikabidhiwa majukumu makubwa ya kitaifa kulitumikia taifa lake kutokana na maarifa na ujuzi aliyofundishwa. Kwa hiyo haya ni lazima yawe shabaha yetu kama taifa. Sasa niseme nini katika huu ufinye wa muda tulio nao? Ninachoweza kusema kati ya viongozi na kati ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba bunge letu linatunga sheria nzuri, ni kushiriki kikamilifu na kwa ushawishi mkubwa kuhakikisha kwamba bunge letu na serikali yetu inatengeneza sera nzuri ya vijana na ajira za Watanzania. Na katika kufanya hivyo tutahakikisha kwamba tumelijenga taifa lenye misingi, tumelijenga taifa lenye uendelevu, tunalijenga taifa linaloweza kushindana na taifa lolote duniani. Na Tanzania tunaweza, tuna rasilimali nyingi, tukisimama kikamilifu haya yote yanawezekana. Mahafali oye! Mahafali safi
safi.
Baada ya kusema hayo, niahidi tena, nimekuja St. Therese Mapinga Secondary School leo kama mgeni rasmi wa mahafali hii. Nataka niwaahidi, huu sio mwisho wa safari yangu ya kuja hapa. Nitaendelea kuja katika sekondari hii, na mimi kabisa nataka niseme, mkuu wa shule Sister Lucy, mwenyekiti wa bodi ya shule Engineer Mtalema, na mimi mnisajili kabisa kama mwanafamilia wa St. Therese. Nimekuta mchango mkubwa wa wadau mbalimbali na majina yao yameandikwa kwa herufi kubwa, na mimi nataka jina langu liandikwe kwa herufi kubwa katika hii shule ya St. Therese.
Wewe makofi.
Nimalizie tena kuwashukuru sana wageni wetu kutoka Italy, viongozi wote mliofika hapa kuja kuambatana nami, wageni waalikwa, wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na wa kidato cha 3 mpaka cha kwanza. Imesomwa hapa kwenye risala baadhi ya changamoto ambazo kwanza wanafunzi walipokuwa hapa wa kidato cha 4 walieleza kwa kirefu juu ya changamoto zilizopo.
Shule yetu ya St. Therese Mapinga ni shule ya wasichana na ni moja kati ya taasisi ya shirika la Masista wa Karmeli wa Misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu katika provinsi ya Afrika Mashariki iliyopo kitongoji cha Kimele, kata ya Mapinga, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama taasisi ya kidini ambayo malengo yake makubwa ni kusaidia jamii katika huduma mbalimbali duniani ikiwemo huduma ya elimu, hivyo ni moja kati ya huduma tunazotoa katika maeneo mbalimbali. Lakini malengo makubwa ya kuanzisha shule hii ni kama ifuatavyo. Mosi, kuwasaidia watoto, kwani shule inadahili watoto wenye uwezo wa kawaida kwa kuendelea kuwasaidia wazazi na walezi katika malezi na makuzi ya watoto ili waweze kujitambua na kukua katika kumfahamu Mungu na kujiheshimu. Kuwasaidia watoto hawa kujijenga uwezo wa kujitegemea ili kuishi vizuri katika maisha yao katika jamii kutokana na elimu na malezi wanayopata kwa kujiheshimu, kuheshimika na kujikita katika mihimili ya kifadhila, kielimu na kiuwezo. Tatu, kutoa hamasa ya elimu hasa katika maeneo yaliyo na mwamko mdogo wa elimu kwa kuwaletea maendeleo wanajamii na maeneo yanayotuzunguka ambao wamekosa fursa za kielimu kwa muda mrefu. Mheshimiwa ndugu rasmi, ujenzi wa shule hii ulianza tarehe 17 Juni mwaka 2016 na taasisi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021 na kupewa usajili namba S5498. Ujenzi wa shule hii ulianza na pia taasisi hii ilifunguliwa na Baba Askofu Kardinali Pengo ikiwa na mikondo mmoja wenye jumla ya wanafunzi 36 na jumla ya walimu 6 na wafanyakazi wasio walimu 3 chini ya uongozi wa mkuu wa shule Sister Maria Jovita Vincent aliyehudumu kwa muda wa miaka 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwani mpaka sasa shule hii ambayo imejikita katika mchepuo wa sayansi na biashara ina wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha 4 na yenye jumla ya mikondo 10 na kufanya kuwa jumla ya wanafunzi 340. Pia shule inadhaili wanafunzi wenye uwezo wa wastani na imani zote, kabila zote, kutoka pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kidato cha kwanza na cha pili wanasoma masomo ya biashara na science, lakini kwa kidato cha tatu na cha nne wanasoma masomo ya science pamoja na art, kwani wao hawasomi masomo ya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu watahitimu jumla ya wanafunzi 40 na kati ya wanafunzi 36 ni waasisi wa shule yetu. Hivyo sina budi kuomba watunukie vyeti pamoja na zawadi kwa baadhi ya wanafunzi waliojitahidi kuonyesha bidii katika nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia shule inaendelea na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo pamoja na majengo ya darasa na jiko. Vyote hivyo ni juhudi ya michango ya wazazi, walezi, wadau wa elimu, ufadhili kutoka Baraza la Maaskofu yaani CEI Italia, kikundi cha Libertito che Unisce Moi kutoka Italia, Askofu Gennaro Rekodi jimbo la Jesi Italia, Marinella Roma Italia, Francesco Jesi. Na mimi naitwa Sister Lucy Silayo, mkuu wa shule ya St. Therese Mapinga Sekondari iliyopo wilaya ya Bagamoyo mkoani wa Pwani.
Ni shule ambayo inafundisha watoto wa kike peke yake na ni shule ambayo inadahili wanafunzi wa kawaida. Shule ina mchepuo wa sayansi na biashara. Na katika biashara tupo tayari watoto miaka miwili kidato cha kwanza mpaka cha pili. Lakini kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne wanasoma masomo ya science. Na ni dhahiri mimi mwenyewe nikiwa kama mwalimu wa science, ni masomo ambayo ninayapenda na ninaenda kuhamasisha watoto wangu waendelee kupenda science. Tukijua kwamba katika ulimwengu wa sasa bila science hamna maisha yanayoenda mbele. Science na teknolojia lazima tuende nayo. Lakini kwa watoto wa kike tumeendelea kuhamasisha kwamba mikakati mbadala ya kutumia au ya kufanya ili kuweza kufanikiwa katika masomo ya science zaidi ni kujikita katika masomo ya vitendo, yaani practical, na zaidi pia wakisoma na pale wanapofundishwa na mwalimu ni lazima waweke makini au watie mikakati mingi ya kumfuata mwalimu na kumuuliza, na hususan inabidi wasome na kufanya marudio mara kwa mara, tukiamini ya kwamba katika ufaulu wa science basi ndipo tutakapopata madaktari, maengineering, hata kwenye fani nyingine mbalimbali. Na pia katika somo la biashara tunawafundisha watoto ili baadaye waweze kujitegemea, tukiamini ya kwamba elimu wanayopata sio lazima kuajiriwa, ila ni lazima pia wajiajiri wenyewe kwa ajili ya manufaa yao na kwa ajili ya manufaa ya taifa kwa ujumla. Ninawaasa wazazi na walezi kuwaleta watoto wao ili tuweze kuwajenga katika maadili ya kumcha Mungu, tukiamini katika nidhamu nzuri ndipo na watoto wanakukua zaidi katika kielimu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote na nawakaribisha katika shule ya St. Therese Mapinga Sekondari. Asante sana. Napenda pia kuwaambia wazazi na walezi, bado shuleni kwetu hatujafanya udahili kwa ajili ya watoto wa kidato cha kwanza mwakani. Kwa hiyo ninawaalika katika usahili tarehe 12 mwezi wa 10 na tarehe 14 mwezi wa 10 hapa shuleni St. Therese Mapinga Sekondari kwa ajili ya kufanya udahili. Ada zetu ni nafuu kabisa, kwa mwaka tunalipa milioni 2.5 na tunalipa awamu 4. Kwa hiyo mtoto atalala, atasoma na atafundishwa na atakula kwa bei hiyo hiyo. Tunaamini katika maadili, tunaendelea kuwakaribisha na kila mzazi basi aendelee kuhamasisha na yule anayesikia tangazo hili kualika kuja kujoin pamoja katika shule yetu ili tuweze kuendelea kuwajenga vijana wa taifa la kesho. Asanteni, karibuni St. Therese.
Kwaherini walimu wetu, kwaherini walezi wetu, Mungu ni mwema tutaonana, tulipotoka